Umekuja uwanjani na kikombe hicho kinamaanisha nini?
Inamaanisha msimu huu Simba Sport Club lazima awe bingwa. Yaani haina ubishi kiukweli, sababu kiliandaliwa kikosi kwa ajili ya klabu bingwa, tulifeli klabu bingwa, kwa kutostopisha kwa ligi kuu hamna. Kwa hiyo 100%. Mwanangu nimetoka Bongo nimekuja kuangalia hii game. Kwa hiyo uhakika na kikombe nishakiandaa hiki hapa tayari, kwa hiyo lazima tutasherehekea mwanangu.
Matokeo umeyapokeaje labda kwa upande wako?
Kiukweli matokeo mbao waga ni wagumu. Yaani katika klabu ambayo ngumu kwa Simba na Yanga kuzikamia ni Mbao na ni Mwanza, pagumu sana hasa kwa Simba. Kwa hiyo kupata matokeo haya kwa Simba sisi tunashukuru na tumilizia matokeo kuyapata kiukweli. Kwa hiyo kwetu ni faraja kupata matokeo. Tunasubiri mechi ya kesho kutwa na Alliance.
Swala la kocha unalizungumziaje? Kocha leo ameibua matumaini yenu wanashabiki au?
Kiukweli kwa upande wa kocha leo sijaona kasoro yake, sababu amepanga kikosi kile kile kinachohitajika na ni kweli target yake imefanikiwa kuweza kushinda. Kwa hiyo kasoro ya kocha binafsi sijaiona.
Kwa hiyo hiki kikombe maana yake ni kwamba
Kikombe hiki maana yake 220, 221 uhakika.
Simba mabingwa.
Simba bingwa, hamna mbishi. Hamna semaje wanangu?
Kama kawaida sisi
Sisi Simba. Kwa hiyo uhakika mwanangu fresh.
Na likitokea la mpira,
Hamna.
hapa huo uchawi sasa huo.
Yaani hiyo hamna, haiwezekani.
Mwiko tumeshavunja.
Yaani mwiko tumeuvunja leo leo.
Yaani kuhusu kombe kwa Simba,
Wow.
Wabishi wa Mwanza na Kagera ndo tumeshamaliza kabisa.
yaani 100% uhakika, hamna wa kutustopisha.
Ndio walikuwa wabishi hao. Walikuwa wanatunyima ubingwa.
Siku zote mbao inatoboa kwa msumari.
jana mwenzio kapoteza goli 3 dhidi ya Kagera Sugar.
Ndio.
We umeyapokeaje matokeo yake jana?
Unajua binafsi kiukweli kabisa ule ni mpira. Ule ni mpira na mimi binafsi sijategemea kama angefungwa Yanga, sababu mara zote Kagera Sugar na ikamiaga Simba. Kwa matokeo yale mimi nikaona amazing kwangu, na kwa kifupi kweli ule ndio mpira. Mpira ni dakika 90 na kweli nimeamini kweli ndio mpira. Kwa matokeo ya jana aisee, mpira kweli, acha uitwe mpira.
Lakini nyie mnakubaliana na Yanga kufungwa jana, lakini mkumbuke na nyie mlifungwa na Mtibwa Sugar kwenye fainali ya Mapinduzi Cup na mlilalamika sana. Kwa nini kwa wenzenu mnachukulia poa, lakini kwenu mnaona sio sawa?
Swali zuri sana. Kwanza sisi tumefungwa kule na Mtibwa. Ile ni mapinduzi. Huku kwenye ligi. Kwa tumepoteza, hatuwezi Simba tukapoteza sehemu zote mbili. Kwa tumepoteza, tumejipanga. Kocha kaona wapi kakosea, ameamua kufanya marekebisho na kwenye ligi hamna wa kutostopia. Ni kweli kupoteza kwa Simba kule na timu ya Mtibwa kwa msimu huu Simba Sport Club kama nilivyokuambia ilisajili kwa ajili ya klabu bingwa. Kwa hiyo timu yoyote kifungwa, yani Simba ikifungwa, alafu je unaangalia imefungwaje? Kwa hiyo kwa mechi kama ile ya Mtibwa tumepoteza, ila ref kocha kafanya marekebisho, tumepata ushindi kwa hapa. Kwa hiyo yale yashapita tayari na mpira dakika 90 kama nilivyokuambia.
Hongereni, kila la heri.
Asante.